Umewahi kukaa na kujiuliza ni sababu gani au kitu gani kilipelekea kuanzishwa kwa vipimo vya alama za vidole? Basi usikae mbali na UoI TV. Karibu tujumuike wote katika makala hii fupi. Mnamo Mei Mosi mwaka 1903, mwanaume mwenye asili ya Kiafrika anaitwa Will West alikamatwa na kupelekwa katika gereza la Leavenworth nchini Marekani. Alipoingia gerezani, alipitia mfumo wa kawaida wa vipimo vya Bartlon. Vipimo vyake vililingana na vipimo vya muuaji aliyehukumiwa hapo awali, aliyetambulika kwa jina la William West. Polisi hawakustajabishwa hata kidogo na kukamatwa kwa mrejeshi mwingine kwa kutumia mfumo wa anthropometric. Will West alishangaa kuona taarifa zake zipo na ndipo aliamua kuwauliza polisi, mmetoa wapi picha yangu? Hakika vipimo vya watu hawa wawili vilionekana kuwa sawa kupitia mfumo wa anthropometric, lakini alama zao za vidole zilitofautiana sana. Hivyo basi, wanaharakati wanaounga mkono uchapishaji wa vidole walidai mfumo wa anthropometric ulikuwa wa kizamani na umri wa kuchukua alama za vidole ulikuwa umefika. Kesi ya Will West ilichukuliwa kuwa maarufu kama kifo cha kipimo cha anthropometric ambacho kilikuwa kinatumika kipindi hicho. Kwa kufanya hivyo, wanaharakati wanaounga mkono uchapaji vidole walidai kwamba kwa sababu watu hawa wawili weusi hawakutofautishwa na vidole vyao, uchukuaji wa alama za vidole ulikuwa ni mbinu nzuri na ya kuaminika zaidi. Utambuzi kama huo wa watu wachache wa rangi ndio msingi ambao alama za vidole zilipata mamlaka yake mpya. Hata hivyo, hakuna watu wawili walio na alama za vidole sawa. Unaweza kufuatilia alama za vidole za zamani katika udongo wa mfinyanzi kupitia vipimo maalum vya alama za vidole na kuweza kugundua mtu ambaye aliweka alama hizo. Mfumo wa kitambulisho cha vidole ulizaliwa katika karne ya 19. Wakati huo huo, mfumo wa anthropometric ukiwepo. Changamoto ya mfumo wa uchukuaji wa alama za vidole haipo katika kulinganisha ncha ya vidole vya mtu binafsi na rekodi, lakini katika kupanga mifumo iliyochanganywa na alama za vidole ambayo ikilinganishwa na rekodi za kiasi cha mfumo wa anthropometric ilikuwa ni ngumu zaidi kuiainisha. Majaribio mengi ya kuiainisha mifumo hivi karibuni yalisababisha kuenea kwa kategoria ambayo haikusaidia shirika hata kidogo. Mnamo mwaka 1880, Francis Galton aliona uwezo mkubwa katika mbinu mpya ya uchapaji vidole. Alifikiri kwamba uwekaji alama za vidole ungeweza kusaidia serikali ya kikoloni kuwatambua Wahindi asilia ambao maafisa wa kikoloni walidai kuwa hawatofautiani. Kwa kuchochewa na wazo hili, Bwana Galton alibuni uainishaji bora na baadaye afisa wa polisi wa kikoloni Edward Henry aliboresha zaidi mfumo huo kwa kuzingatia uainishaji wa sehemu tatu za Galton kwa kubuni njia mwafaka ya kupanga vitanzi na miondoko katika vikundi vidogo. Mfumo huu mpya wa vitambulisho ulijaribiwa katika mfumo wa uhalifu wa India wa kikoloni na serikali ya Uingereza. Kwa hivyo uchapaji wa vidole ulipata umaarufu wake ukishindana na ule wa anthropometry. Katika miaka 1920, uchukuaji wa alama za vidole hatua kwa hatua ulichukua nafasi kama mbinu kuu ya utambuzi duniani kote. Makala hii imeandaliwa na Joseph Andrea na kusoma kwenu nami Hasa Mlawa. UoI TV, Tulonge Kidigitali.